Yaani baba, mpaka sasa hivi sijaona ushauri wako wowote wala neno lako lolote la msingi lenye msaada, mpaka sijaona umuhimu wako kukuita hapa nyumbani.
Hey, hasa mwanamke mwenyewe akili zako unazijua, unategemea nikushauri nini cha msingi cha kuendana na akili yako?
He? Tena baba, kwa hizi akili unazozisema ndo zimemfanya mpaka sasa hivi nimeishi na mwanao na tumejenga hii nyumba. Upo hapo?
Hey, mlijenga, umeanza kuleta wingi kwenye mali za mwanangu. Kwanza na hilo komwe nawaza, hivi ulimloga au?
He? Tena kama kuloga basi atakuwa ni huyo mwanao, kwa sababu kwa akili zake hapo kuna mambo mawili. Kama hajalisi kutoka kwako, basi ni ile ajali aliyoipata wakasahau mkasi kichwani.
Wewe binti, kumbe mimi hunijui. Mimi nilikuwa kichwa, tena kichwa hasa, tena na mwanangu alikuwa vizuri tu. Sijui ni nini ulimfanya baada ya kukutana na wewe.
He, hata mi naona, maana sio kwa hicho kiwalaza na ulivyo sasa unagandaganda tu kwenye nyumba ya mkweo.
Nyumba ya mkweo, nyumba ya mwanangu Side, na tena ukinichanganya mitano tena hapa.
He, hiyo mitano hiyo vipi? Yaani hapa hukai. Yaani hiyo mitano yako peleka huko, hapa hakai mtu. Tena ukinichanganya zaidi wewe na mwanao, wote mtanipisha hapa.
Hivi wakati Side anakuoa mimi nilikuwa wapi? Hauna mimi uliniloga? Maana sio kwa hilo komwe. Sijui ilikuwaje kuwaje harusi ikafungwa.
He, yani baba mkwe wewe, nimejaribu kukustai imeshindikana. Mimi mbona sizungumzii hilo hicho kipara chako kinavong'aa kama bati jipya la nyumba.
Kweli binti wewe huna heshima. Kwa hiyo mimi nina kipara kama bati la nyumba linalong'aa.
Ah, imekuchoma eh. Kwa ulivyokuwa unaniita mimi komwe, ulikuwa unachekelea unaona raha eh?
Kwanza wewe ndio uliniletea hayo maswala ya komwe. Mimi nilikuwa hata sijui, ukanielezea mwenyewe kwamba ni huo uvimbe ulionao ndio unaitwa komwe.
Aha, kumbe unayataka maneno eh? Tena tu mimi nikushauri kwa mtindo huu ni bora tu ukaondoka, maana tunaweza tukafikishana pabaya.
Umesema tutafikishana pabaya. Kwani huko pabaya tutafika kwa usafiri gani? Kwa gari au kwa ndege?
Ha, basi sawa. Naona unayataka maneno na nilikuwa sijui kama nawe ni cha mdomo kama mwanao. Yaani kalisi kila kitu, kuanzia maneno na tabia kama navyoiona ya uvivu uvivu tu kuto kukaa kwenye kwa watu.
Yaani ndo kwanza nimefika, unasema mi nakaa kwenye kwa watu. Hapa ni kwa mwanangu, sio kwa watu. Naomba hilo ulielewe.
Ehe, unadhani basi hapo utafukuzwa? Wala mwenyewe utakusanya miguu yako utatimua, maana ni maisha ndio watakao kuondoa hapa, wala sio mimi.
Hivi kwanza mwanangu Side yuko wapi? Isije ikawa umemshenyenta ili ulisi hizi mali, maana mtu mwenyewe hueleweki wewe.
Lo, yaani ni mali ndo unachokiwaza tu we mzee. Wakati mnakuja kunichumbia nyumbani, mlikuwa na nyumba yoyote? Si mlikuwa mnakaa kwenye kibanda nyinyi? Kwa nadhani hii nyumba imechimbwa eti?
Yawezekana kweli ilichimbwa. Je, kama mwanangu Side aliokota dhahabu au alishinda ya sasa hivi mnasema sijui kubeti, sijui kubeti.
Kubeti? Wewe unafikiri ni virahisi eh? Ulivyokuwa huko ulipokuwepo, ulifikiri ni virahisi tu kwamba mtu unabeti unajenga nyumba. Ni akili zangu ndo zimetumika mpaka hapa tulipofika mimi na Side.
Kwa akili zipi? Wakati ndo hivyo na wewe una komwe, na komwe halina nywele, na akili wanasema ni nywele.
Ehe, tena baba mkwe, kama ulikuwa hujui, ehe, una bahati chizi wako kafika na pipa na mfuniko vimekutana.
Hii baba umefika? Nimetua. Umetua tena? Una maana gani? Mbona kama unajibu kwa kukamia? Si umuulize huyu komwe wako.
Tena Side, unamsikia babako anavyoniita? Toka lini mimi nikaitwa komwe?
Haya jenereta, niambie shida ni nini?
Jenereta? Kwaona wewe umeamua unitunge jina uniite jenereta, si ndio?